Yeah, shalom. God bless you. Mungu akubariki sana. My name is Prophet Justine. Mahali popote unanitazama, nimekuwa nikipokea maswali. Watu wamekuwa wakiniuliza, Prophet, kuna nini hasa kimejificha kwenye ndoto ambazo unaota yamkini uko shule unasoma na wakati ulishasoma. Kuna mwingine anaota yuko shule ya msingi, kuna mwingine anaota yuko sekondari, unasoma kwenye level ambazo ulikwisha kupita. Nini hasa ambacho kimejificha hapa ndani? Lakini pia nini ambacho kimejificha kwenye ndoto za kuona upo kijijini kwenu ulikozaliwa, upo kwenye ardhi ya zamani ambayo uliwahi kuishi wakati wa nyuma. Sasa kuna siri zimejificha kwenye hizi ndoto. Kuna kitu kinaitwa asili. Wakristo wengi sana leo wameokoka, wapo makanisani, ni watumishi, lakini wanateswa na kitu kinaitwa asili. Kuna asili tatu zinazolitesa kanisa. Kuna asili ya ardhi, kuna asili ya ukoo, lakini pia kuna asili ya kabila. Ni vitu ambavyo nilikwisha kuvielezea kwenye somo fulani ambalo limepita. Kwa unaweza ukasema, mbona nimeokoka? Mbona ninatoa sadaka? Mbona ninafanya kazi ya Mungu? Mbona ninafunga na kuomba na ibada zote ninahudhuria? Kwa nini ninateswa na kitu fulani? Kwa nini nimeshikiliwa na kitu fulani? Nataka nikwambie kwamba kila hali isiyo ya kawaida ambayo unaipitia haimaanishi kwamba ni jaribu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ni uonevu tu na mateso ya kishetani. Adui anaamua autese mwili wako, anaamua atese afya yako alihali umeokoka. Kwa unaweza ukateseka au ukapigwa vita na umeokoka, upo kanisani, kutokana na kitu kinaitwa asili. Na ndio maana unapookoka ni lazima ujifarakanishe na ardhi ambayo yamkini iliwahi kushikilia maisha yako kwa namna fulani. Ni lazima ujifarakanishe na ukoo wako kwenye maombi, lakini pia ni lazima ujifarakanishe na kabila yako kwenye maombi. Huu sio wakati wa mlokole kuja kusimama na kuanza kujitamba, kujisifu kwa habari ya kabila yake. Maandiko yamesema kama kuna sababu za kujisifu, bali tujisifu, basi tujisifu kwa ajili ya Kristo na sio kwa sababu ya makabila zetu, maukoo yetu ambayo tuliwahi kuwa nayo wakati wa nyuma. Sasa unaweza ukashambuliwa na asili ya ardhi. Umeokoka lakini unapigwa vita, kumbe vita yako inatokana na ardhi uliyowahi kuishi. Unaweza ukawa umeokoka unapigwa vita, lakini kumbe vita yako inatokana na kabila uliyokuwa nayo. Unaweza ukaokoka ukapigwa vita, lakini kumbe vita yako inatoka kwenye ukoo. Kuna baadhi ya vitu vilifanyika kwenye ukoo vikaumilikisha ukoo kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo unaweza ukapigwa vita kutokana na ukoo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 1:1 anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kwa tunapookoka tunafarakanishwa na koo zetu kwenye ulimwengu wa roho, tunaunganishwa na ukoo wa Yesu Kristo. Sasa tafsiri hasa iliyojificha ndani ya ndoto za kuona kwamba yamkini uko shule ya msingi, uko shule unasoma, yamkini upo kijijini kwenu, zina taswira ya kuvutwa nyuma au kurudishwa nyuma, aidha ni kimaisha, kiuchumi au kiroho. Kuna baadhi ya watu walipoota ndoto kwamba wako shule ya msingi wanasoma au wapo kwenye ardhi za vijiji vyao, wakajikuta ghafla wanafarakana na Mungu wao, wanarudi kwenye maisha ya kale. Lakini pia kuna baadhi ya watu baada ya kuona hizo ndoto akajikuta amefukuzwa kazi, akajikuta amepigwa kwenye uchumi. Kwa ni ndoto ambazo zimebeba tafsiri ya kushikiliwa mahali fulani, kuto kupiga hatua. Unashangaa kazini, mbona sipigwi hatua? Wengine wanapandishwa vyeo, mimi niko tu miaka na miaka. Kwa nini? Kwa sababu asili ya ardhi imekushika. Ndo ile ukilala unaota upo kijijini kwenu ulikozaliwa au ulipokulia. Unajiuliza, kwa nini sipigi hatua kielimu, sipigi hatua kiroho, sipigi hatua kihuduma, na nikilala ninaota niko shuleni, nikilala ninaota nipo kijijini kwetu, nipo kwenye vijumba fulani vya zamani vya msonge. Nini hasa kimejificha? Ni kushikiliwa mahali pamoja na kuvutwa nyuma, kuto kupiga hatua kwenda mahali popote. Na unapojaribu kupiga hatua, kwa sababu tayari kuna sadaka zilitolewa, kuna kafara zilitolewa, na hizo madhabahu zilizokukamata, unajikuta unarudishwa tena nyuma. Kwa kitu ambacho ninataka nikwambie, mtu ambaye unasumbuliwa na ndoto za kuwa shuleni, lakini pia unasumbuliwa na ndoto za kuota kwamba upo kijijini kwenu, hebu jifarakanishe na madhabahu ya ardhi, lakini pia jifarakanishe na madhabahu ya kushikiliwa mahali pamoja na kurudishwa nyuma. Hii ndio njia pekee ambayo inakusaidia, na kama bado utaona changamoto hiyo inakutesa, hebu tafuta watumishi wa Mungu wakuombee, wakufarakanisha na hayo malango ya kuzimu, Uwe huru. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. God bless you. Amen.